Watu wakiwa na maswali mengi wanatafuta ukweli kuwa Mikala yupo wapi, ambaye mrembo aliyeigiza katika movie ya The Lost Twins ya mwaka 2008. Sasa cha ajabu kuna mwingine ambaye ameweza kujitokeza anafanana na Mikala copyright, yani anafanana na Mikala copyright. Ni mtu ambaye anafanana kwa asilimia kubwa, ukitazama picha zake hizi hapo wanafanana kinoma noma, lakini yeye anasema kuwa yeye ni mdogo wake na Mikala, lakini watu wanashindwa kuelewa Mikala yupo wapi. Swala linakuja hapo ni kumuulizia Mikala yupo wapi, sio kusema kuwa huyu ni mdogo wake au si mdogo wake. Swala linakuja Mikala yupo wapi. Watu wengi wanajitahidi sana kuuliza katika section comment katika account ya huyu bimdada, anazungumzia Rukia huyu ambaye anafanana na Mikala. Watu wanajiuliza sana maswali mengi, wanasema kuwa Mikala yupo wapi, japokuwa huyu mrembo anajitahidi kujibu na kusema kuwa yeye ni mdogo wake na Mikala ashafariki kitambo huko Marekani. Sasa swala linakuja ndio sawa, lakini mbona taarifa hizi zilikuwa zipo kipindi hicho, na tujue kuwa huyu mrembo Mikala aliweza kupata umaarufu mkubwa. Lakini tukitoka nje hapo kuwa yeye anasema kuwa ameshafariki kitambo, lakini watu wengine wanakwambia mbona swala hilo hawalijui, na wengine wanasema kuwa Mikala bwana aliweza kuolewa, lakini mume aliyemuoa huyo aliweza kumkataza kwa kila kitu na kumwambia asiigize tena. Sasa tunashindwa kuelewa tushike lipi tuache lipi. Tushike huyu ambaye anasema kuwa dada yake ameweza kufariki kitambo, ambaye inasemekana hivyo, lakini mwingine wanasema kuwa ameolewa na mume aliyemuoa alimkataza kuendelea kuigiza. Sasa tunabaki na kuachwa na sintofahamu kubwa. Lakini huyu ni nani? Huyu ni nani ambaye sasa hivi ambaye anatumia jina la Rukia ambaye anafanana na Mikala? Inasemekana kuwa ni mdogo wake. Sasa huyu mdogo wake ambaye sasa hivi tumeweza kuona kuwa katika history au katika hii hali ambayo inaendelea kuwa watu wanazidi kutafuta ukweli, kujua ukweli Mikala yupo wapi. Huyu mrembo ambaye inasadikika kuwa ni mdogo wake anazidi kujizolea umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kupata wafuasi wengi sana katika mtandao wa Instagram. Bwana, mpaka sasa hivi nazungumza na kuletea hii habari kuhusu huyu mrembo mpya katika industry hii ya mitandao ya kijamii ambaye ameweza kuishika vizuri kwa muda mchache sana. Nazungumza Rukia ambaye anafanana na Mikala. Ameweza kupata followers wengi sana mpaka sasa hivi nazungumza, natengeneza hii video, ameweza kupata followers zaidi ya 30,000 kwa muda mchache. Sasa imagine, hebu ichukulie afikishe miezi miwili au mitatu atakuwa na followers wangapi? Sasa ni story kubwa na story bado inazidi kupamba moto, na kwa sasa hivi ndio watu wanazidi kushtuka, kumbe kuna mtu anafanana na Mikala. Je, Mikala yupo wapi? Sasa story ndio inapoanzia hapa na watu wazidi kutafuta ukweli na ukweli bado hujafahamika, Mikala yupo wapi mpaka sasa. Lakini ndio hivyo tumeweza kumpata mtu ambaye anafanana na Mikala na yeye anasadikika, anasema kuwa yeye ni mdogo wake, lakini watu wengine wanasema kuwa yeye huyo unayemuona katika hiyo picha ndiyo Mikala mwenyewe. Sasa tunabaki tunajiuliza, unabaki na maswali, unabaki unajiuliza Mikala kwa mwaka 2008 alikuwa yupo hivi, ambaye tunamuona ni mwili mkubwa, na ukitazama katika ile movie ya The Lost Twins, tunamuona kuwa mrembo ambaye ndo Elizabeth Michael, nazungumzia Lulu hapa, alikuwa ni mdogo sana, huyu ndo alikuwa ni mkubwa, lakini huyu Elizabeth Michael sasa hivi tunasema kuwa ameolewa na ana mtoto na ni mkubwa kabisa, ukimtazama kuwa ni mama. Sasa ukitathmini na huyu sasa hivi ambaye inasadikika watu wanasema kuwa ni Mikala, inakuwa ina ukakasi fulani, maana huyu anaonekana ni mdogo. Sasa wewe kuchukua picha sasa hivi ya Elizabeth Michael ambaye ni Lulu, ukilinganisha na huyu utaweza kuona vitu viwili tofauti kabisa. Utaweza kuona meza imepinduliwa bwana hapo. Utaweza kuona kuwa Elizabeth Michael anazungumzia Lulu ndo mkubwa, huyu atakuwa mdogo. Wakati kwenye ile movie tunazungumzia Mikala ndo alikuwa ni mkubwa, Elizabeth ndo alikuwa ni mdogo. Sasa inaleta ukakasi mkubwa sana. Sasa story bado inaendelea na watu wanazidi kuingia chimbo kutafuta ukweli uko wapi kuhusu Mikala yupo wapi. Lakini huyu ambaye unamuona sasa hivi katika hizi picha hizi ni inasadikika kuwa ni mdogo wake na Mikala ambaye anakwenda kwa jina la Rukia. Kule mjini Instagram anatumia jina moja tu, anatumia Rukia 07. Sasa ni story kubwa na watu wanashindwa kutokuelewa na watu wanabaki na maswali mengi kwa sababu majibu hayajitoshelezi, na tunazidi kutafuta ukweli uko wapi. Lakini kikubwa bwana, we subscribe na utapata Habari tofauti tofauti kuhusu story hii. Mwanzo tumeshauanza, lakini mwisho hatujajua utafikia wapi. Je, ni story itakuwa imeishia wapi? Maana watu wanasema kuwa amefariki, wengine wanasema ameolewa, lakini mume aliyemuoa amemkataza katika swala la kuigiza. Sasa tunabaki na kubaki na sintofahamu kubwa kuhusu swala hili la Mikala yupo wapi. Lakini huyu ambaye unamuona sasa hivi ni inasadikika kuwa ni mdogo wake na Mikala. Sasa anakwenda kwa jina la Rukia. Sasa tunazidi kutafuta ukweli, lakini tutaweza kupata ukweli kumtafuta huyu ambaye inasadikika au inasemekana kuwa ni mdogo wake Rukia. Tukipata interview naye tuweze kufahamu mawili matatu kuhusu swala hili, au tuweze kufahamu kuwapata wazazi wa Mikala waweze kutupatia ukweli uko wapi na mambo mengine kama hivyo. Lakini huyu ndio mrembo ambaye inasemekana kuwa kwa sasa hivi anajipatia followers wengi kupitia hii hali ya watu kuwa wanataka kujua ukweli Mikala yuko wapi, na followers wanazidi kupanda vile wanazidi kupanda kadri muda unapokwenda, siku zinapokwenda, story inapozidi kuwa kubwa na kuweza kuwekwa mezani na watu kuweza kushtuka, hey, kumbe Mikala yupo wapi? Sasa swala likitokea hilo, na huyu mrembo anazidi kujipatia umaarufu mkubwa na followers kuweza kupanda katika mtandao wake wa Instagram. Bana, tukitazama kuwa hii story ilipoanza alikuwa na followers wachache, lakini kwa sasa hivi ameweza kufikisha zaidi ya followers Instagram zaidi ya 30,000 mpaka sasa hivi natengeneza hii video. Sasa imagine, hebu angalia mbele mbele huko itakuwa iko vipi. Lakini wanakuambia huyo ndio mrembo ambaye anakuja kufunika upepo wote ambao alikuwa anautembelea mrembo Paula mtoto wa Kajala kwa mwaka 2021. Kwa mwaka 2022 anakuambia huyu ndio superstar ambaye ni mrembo ambaye atakuwa atazungumziwa kwa mwaka mzima huwa hapa mwaka 2022 na ataweza kujipatia umaarufu mkubwa kama aliyopata mrembo Paula mtoto wa Kajala. Hebu subscribe na turn on notification, drop comment yako katika section comment kuhusu hawa watu wawili nazungumzia Paula pamoja na huyu ambaye inasadikiwa kuwa ni mdogo wake na Mikala ambaye anakwenda kwa jina la Rukia kuweza kutikisa mitandao ya kijamii na kuweza kupata followers wengi kwa muda mchache. Hivi ninavyozungumza ameweza kupata followers ni wengi na watu wanazidi kumfuatilia na story bado inazidi kuwa ni kubwa mpaka story iweze kukamilika, na imani kuwa huyu ndio atakuwa ana followers wengi sana kwa muda mchache kwa mwaka 2022 na kuweza kumfunika kabisa Paula ambaye kwa alitamba kwa mwaka 2021.